Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji. Nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Mungu anataka kusema na wewe kupitia sisi. Na neno la Mungu linasema, linasemaje?
Leo jinsi ya kulipata tunda la Roho.
Kichwa cha somo. Jinsi ya kuipata tunda la Roho.
Jinsi ya kulipata
Lina maana kubwa sana hapo hiyo tunda la Roho. Kwa hiyo mtazamaji akiwa pamoja na sisi kuna mahali atapata kitu hapo.
Ni kweli.
Anaweza asielewe kichwa cha somo, lakini akiendelea kusikiliza ataelewa kwamba Mungu anataka kusema nini na wewe.
Lakini akiendelea kwenda, amina, nini na maisha yake.
Tunakupenda sana, usiwe unatuacha peke yetu, uwe pamoja na sisi. Alafu hebu tumkaribishe Roho Mtakatifu unavyoomba na wewe omba kwa ajili ya kuendelea kusikia hichi kipindi au kuingia kwenye hili somo ambalo Mungu anataka atufundishe leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana Yesu. Ninakushukuru, asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mtazamaji. Na sisi tuko tayari Mungu kusikia neno lako ambalo Mungu anaenda kusema na sisi siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunatubu pale ambapo Mungu tumekukosea kwa sababu sisi ni wanadamu. Ninaomba rehema kwa ajili ya masikio yetu. Yamkini katika ulimwengu roho kuna vita ya kusikia neno lako. Utusaidie Bwana. Nyamazisha kimya hizo roho ambazo zinaleta upinzani kusikia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho upinzani rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunajifunika kwa damu yako wewe Bwana. Lakini Yesu Kristo kupitia Roho yako Mtakatifu akawe kiongozi wetu, mwalimu wetu mahali hapa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Amina, ubarikiwe.
Amina.
Barikiwe Irene.
Karibu sana.
Asante.
Tuendelee kumkaribisha mtazamaji na pia tumshukuru kwa anavyoendelea.
Kwa namna ambavyo anaendelea kuwa na sisi.
Tunakushukuru sana mtazamaji.
Tunakupenda. Tunaamini bila wewe sisi hapa tulipo tusingefika, si ndio?
Sana, sana, sana. Kabisa.
Maana ukipika chakula kipate walaji. Kama kijapata walaji unaweza ukajikuta uko nacho tu, uko nacho tu. Kitu ambacho.
Tuwashukuru pia na wale ambao wanasapoti huduma kwa kutuma sadaka. Mungu wa mbingu awabariki mno sana sana sana, na aendelee kuwajazilizia pale ambapo mmepunguza.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Ninaamini unavyotoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu anaendelea kujaza zaidi na zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujasapoti, basi Mungu akuguse. Amen.
Amina.
Karibu sana mama.
Asante Irene, Bwana asifiwe tena.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Yakobo 1.
Yakobo 1 na mtazamaji Ajue kwamba ni somo la kwetu ambayo Mungu alitupa kutembea nayo katika safari ya kumtumikia Mungu ndani ya YouTube chumba cha siri.
Tumkumbushe mtazamaji. Ajue. Cha siri.
Kwa hiyo Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24. Neno la Mungu linazungumza hivi, ngoja tufunye. Neno la Mungu linasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, mara hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ujaribu kumkumbusha mtazamaji namna gani anaweza kulitenda neno.
Namna ambayo anaweza kulitenda neno ama kuliishi neno.
Yes, vyote tu.
Kwa sababu kama hivi ninavyosoma neno, unajua neno la Mungu limejaa, yani Biblia hii imejaa, si nisemeje, ujumbe wa Mungu. Na kila mstari na naweza nikasoma Yakobo yote, mstari wangu ambao unatembea nao labda ni moja tu, au usijae, usiishe. Sijui kama naeleweka hapo.
Nakuelewa, mimi nakuelewa, si mtazamaji.
Kwa hiyo unaweza kusoma kwamba wewe hapo kumbe Mungu amekusemesha kwenye mstari wa 5 pale.
Yeah.
Wewe mimi Mungu amenisemesha kwenye mstari wa 9. Mbona unatembea nayo wiki nzima? Kwa hiyo ni ujumbe au ndo na sio, umeelewa? Yaani katika maumivu yale natembea katika safari yangu ya maisha, ama katika furaha ile, ama katika ile jambo ambalo nategemea kulifanya mbele yangu, ama katika safari hii ya kulea huyu mtoto, au katika safari ya kuishi katika ndoa, au katika, yani Mungu ametupa neno. Sio, umeelewa? Wewe ukiingia kwenye maombi Mungu anakukumbusha, angalia hapa nimekwambia, mbona unalalamika? Ukiingia kwenye maombi ya furaha, ndiyo furaha, lakini sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Anakurudisha, anakurudisha, anakurudisha. Kwa hiyo tunatofautiana wakati huo Ni kama vile mtu, yani kama vile katika dunia tu, si tunaishi lazima tule, lakini muda wa kula tunatofautiana.
Ndiyo. Yeah. Sio wote tunakula saa 7, sio wote tunakula saa 6, kila mmoja ana muda wake.
Sio, umenielewa mpaka? Ehe, mwingine hajala kabisa anakuja kula jioni saa 12, wewe tayari umeshakula saa 12 usili. Hivyo tunatofautiana. Ndivyo hata katika kusoma neno pia kila mtu na kipande chake humo. Kuna mwingine anatiwa moyo, kuna mwingine anapewa onyo kupitia neno hili hili. Si umenielewa eh? Sasa katika Yakobo hapa, Yakobo inatuambia kabisa wazi, lakini iweni watendaji wa neno, tusio wasikiaji,
Sasa Tu.
kwa sababu kusikia tunalisikia, lakini ndio tufanyaje?
Tulitende.
Tulitende. Sasa tunalitendaje? Lazima lianzie huko ndani yetu.
Ndani yetu.
Yaani huwezi kulitenda kwa kuiga. Yaani lazima ulikubali neno la Mungu, mkubali Yesu na neno lake
Vyovyote linavyokuambia, linakuchapa, linakubembeleza, linakutia moyo, linakurarua, wewe lichukue jinsi lilivyo, kwa sababu tumeambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
kabisa. Nafaa kwa mafundisho.
Ina maana Mwanzo mpaka Ufunuo linafaa kwenye maisha yetu. Hivyo lazima tufanye nini?
Amina.
Tutafute namna ya kuliweka na kulichukua likakaa kwetu.
Kulitenda. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Sio kama nimejibu sahihi.
Asante. Umenijibu.
Amina.
Mimi binafsi nimeshiba.
Swali hili tulielekeza pia kwa nini? Kwa mtazamaji.
Mtazamaji, hebu muulize
Swali uliulizaje?
kulitenda neno.
Watakuwa litende kwa namna gani? Ehe. Kulitenda neno watakuwa litenda kwa namna gani? Unaweza kutujibu kwa njia ya message. Au ukiona kwamba kujibu kupitia mtandao, kupitia YouTube unaona ni tabu, hizo namba ambazo ziko hapo pia unaweza kutusaidia kujibu pale. Lakini ukijibu kupitia
Na nimuongezee.
Ndio.
Irene, kulitenda neno ni maisha.
Ni maisha.
Yaani Irene, unajua ukitaka kuwa na maisha yaliyo mazuri, tenda neno la Mungu.
Tenda neno la Mungu. Amina.
Lakini ukitaka kuishi maisha yako ya kupapasa, liache.
Alafu kuna, unajua kila kitu unachokifanya duniani kina hasara na kuna faida.
Yeah.
Sasa ukiliacha ndio utajua kuna hasara au kuna faida.
Umeenda mbali Irene, umeanza kuchochora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Jamani, tuna somo hili linaendelea.
Ndio.
Kipindi kilichopita tulikuwa na neno linasema au somo letu linasema maana ya tunda la Roho. Nafikiri tunda la Roho tunalielewa Irene. Hakuna mtu wa Mungu yeyote ambaye hajawahi kusikia hiki kitu, tunda la Roho.
Tunda la Roho
Na tunda la Roho ndo package ya mtu wa Mungu. Ndo package ya mtu wa Mungu.
ya Mungu.
Hebu Irene, wakati naendelea kutoa maelezo, hebu soma Wagalatia 5:22 hadi 23.
Wagalatia 5.
Tunapozungumzia tunda la Roho ni tabia ya Kristo ndani ya maisha ya Mkristo. Tunda la Roho ni tabia ya Kristo ndani ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo hiki kitu lazima tukiangalie sana.
Kabisa. Basi mtazamaji, tusome Wagalatia 5 sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa ngapi?
22 hadi 23.
22 hadi 23. Neno la Mungu nasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya mwamini yoyote, ukikosa upendo wewe sio, ukikosa uvumilivu wewe sio, ukikosa utu wema wewe sio, ukikosa fadhili wewe sio, ukikosa uaminifu wewe sio, ukikosa upole wewe sio, na ukikosa kiasi wewe sio. Ina maana hili tunda la Roho, hili tunda la Roho ni maisha ya mwamini.
Ya mwamini. Kwa mtu anayemwamini Mungu anaweza akaelewa, aweza asielewe mwamini, kwa sababu watu wanaitwa mwamini.
Yeah.
Anaweza kalenga yule ambaye anaitwa mwamini akasema kwa hiyo mimi
Irene, Mungu anakuona.
Yaani maisha ya mwamini unayemwamini Mungu, kwa sababu tunaishi duniani kwa kuamini, kwa sababu Mungu ni roho, hatumuoni katika macho ya nyama.
Ni yeah.
Hata umtafute upande ndege uende wapi, kwamba unaenda kumtafuta Mungu humpati, kwa sababu Mungu ni roho.
Huwezi kumpata.
Mungu unaye wewe hapo ulipo, kokote ulipo. Ndio mara nyingi huwa tunakosea. Naomba nisiende sana huko.
Naanza kuchochora. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Irene, Kipindi kilichopita tulikuwa na maana ya tunda la Roho.
Amina.
Leo tunaenda kitu kinaitwa jinsi ya kulipata tunda la Roho. Na hili somo Irene, nafikiri na next time tutakuwa nalo, kwa sababu tunataka mtu wa Mungu atoke na kitu. Atoke na kitu. Kwa mambo yaliyoongelewa ni mambo yanayohusu maisha yetu. Irene, katika maisha usipokuwa na uvumilivu si utajikuta leo umeolewa na kesho umeondoka. Au leo umezaliwa na kesho kwa vile sasa una nguvu ya kufanya kitu kwa sababu ya kuzaliwa utaendelea kuvumilia, lakini unaweza ukajikuta he, ndo maisha gani haya?
Yani kabisa. Na katika dunia hii, yani alioko kwenye ndoa ambaye hayuko kwenye ndoa, bado yuko shuleni, yani majaribu yapo.
Kwa hiyo uvumilivu tumeupewa ili tuweze kuyahendo hayo majaribu.
Yani majaribu yapo. Sasa usipokuwa mvumilivu unafikiri hizo changamoto unazinani?
Naona eh?
Yani lazima kuna vitu ambavyo vinakuja, yani unahisi kama sasa ndo nimeisha. Yani hujui pa kuelekea, yani unaona kama njia, lakini ukiwa na uvumilivu kuliitia jina la Yesu, inaamini kuna mahali unafanya nini?
Kwa hiyo Irene, kuna
Unavuka, kwa sababu ni kuna vitu vya muda. Lakini kwa kibinadamu ukiangalia hivi unasema hichi mbona kama sio cha muda mfupi. Yani unaona kama kimeingia, unaona kama vile hakina uwezekano tena kutoka. Kina uwezekano kutoka kwa sababu Mungu wetu anatujua vizuri kabisa.
vizuri
Ndio maana lazima tumpelekee mizigo. Katika Mathayo 11:28 anasema njooni kwangu nyinyi nyote mlemao na kusumbuka na mizigo, nami nipate kufanya nini?
Kuwapumzisha.
Kupumzisha. Sasa tusipopeleka kwa Yesu tunafanyaje?
Na shida sasa hatuipeleki kwa Yesu. Irene, mizigo tumeng'ang'ana nayo.
Mizigo lazima tuipeleke kwa Yesu, mtazamaji.
Sasa hatuipeleki.
Yani peleka mizigo yako yote kwa Yesu. Mizigo inatofautiana.
Na labda nikwambie kitu. Mimi katika sijui nisemeje, lakini kuna kitu watu tuko nacho. Yaani mtu anaweza akawa na changamoto. Ile changamoto akaona sio ya Mungu ni ya mume. Au sio ya Mungu ni ya mke. Unalijua hili?
Au sio ya mke, au ni ya mtumishi.
Au ni ya mtumishi, au ni ya mchungaji, au ni
Heri aende pako basi hata kwa mtumishi au kwa mchungaji. Lakini huyu anayesema hii changamoto ni ya mganga wa kienyeji na ipeleka kule ndio shida zaidi.
Hai, umeanza. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa hiyo duniani hapa sisi wanadamu tumeumbiwa kupitia katika majaribu au katika changamoto. Ndio maana Zaburi 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndiye mchungaji wangu.
Sema japopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa hiyo kumbe lile bonde la uvuli wa mauti lipo na huwa kuna tunapita, lakini tunajitia
Na tunapita, hatukai, hatulali, hatuzami humo, tunapita.
gongo na fimbo yanafanya nini?
Yake vya difariji.
Sasa usipokubali kwamba hapa Yesu yupo atanivusha kwa gongo lake au atani
Yaani Irene, mimi ninacho
yani kuna vitu ambavyo hii Zaburi mtu yani mimi huwa naitafakari sana.
ni pana, ni kubwa. Ni pana, ni kubwa. Ina namna ambavyo inatupeleka, ila basi tu sasa sijui ni uchanga. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hili ni jinsi ya kulipata tunda la Roho. Hatua ya kwanza na ya msingi ni kuamini na kufanya toba ya kweli na kumkaribisha Yesu moyoni mwako ili kupata haki ya kufanyika mwana wa Mungu.
Ndiyo. Hapo umesema na mimi Irene na mtazamaji namwambia.
Ndio namwambia ni kuamini na kabla ya kufanya toba ya kweli.
Kufanya toba ya kweli. Toba ya kweli ni kama ipi?
Toba ya kweli. Irene, nafikiri mtu unajijua.
Unajijua. Kwa sababu najua, yani mimi Irene nilipita wapi?
Unajijua maisha yako.
Hata leo kutwa nzima wapi nilikuwepo? Sio, umenielewa? Nimefanya kitu gani? Yaani kuna dhambi ambayo saa zingine unajua kabisa hapa nimefanya dhambi. Kuna dhambi ambayo hujui kama nimeshiriki dhambi, si umenielewa?
Umefanya ya, umejikuta yani nimefanya, nimedanganya, nimedanganya.
Lakini kuna ile ambayo unajua kabisa hii nimefanya. Sasa unavyoenda mbele za Mungu pale kuingia kwenye toba pale, unataka uanzeje?
Ujitakase wewe binafsi.
Mtu hajui jinsi ya kujitakasa.
Irene, watu wanajua mdogo wangu.
Mwingine, nisamee, nisamee, nisamee nani?
Na Mungu
Wewe ni nani wewe unasema samehe wewe nani? Umesahau hata jina lake. Jina amelisahau.
analia yeye, analia yeye, nisamee, nisamee. Hapana, mwambie Mungu namna ambavyo unasogea kwake na kumwambia jinsi ambavyo mimi Beatrice nimekukosea, Baba ninaomba unisamee. Kwa kuwa yeye Mungu alisema tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamee wala hatazikumbuka tena. Kwa hiyo nafikiri mimi najua watu maandiko tunayo kama ambavyo Yakobo ametuambia, neno tumelisikia sana.
Nataka nimmegie kidogo mtazamaji. Kwa yule ambaye anatamani kujua kuomba, kujiombea ama kutoka kwenye kile kifungo ama kwenye ile dhambi ambayo imesababisha kifungo kwake ama imesababisha laana. Mimi natamani sana mtu wa namna hiyo, Yaani kama hajajua kujiombea katika eneo lile, anitafute.
Amina.
Umeelewa eh?
Amina.
Kwa sababu tunajua hakuna mtu ambaye hajui kuomba. Tunajua kuomba, ila kuna namna tunakosea hatuendi vizuri.
kwenye kuomba kwetu.
Ni kama vile mtu ambaye anakuta anajua kupika, ila sasa kuna huyu akipika chakula kinatoka vizuri, kuna huyu akipika chakula hakiwi vizuri, akifanana na huyu. Sababu gani? Yaani amejua jinsi ya kuanza kupika vizuri pale. Si kama naeleweka, naomba nisiende mbali sana, narudi kwa mtazamaji nimwambie.
Utuelezee vizuri hapo. Utuelezee vizuri.
Tuelezee vizuri. Kwa mfano huu wa chakula au kwa huku?
Wa chakula huo.
Kwa chakula. Mimi labda napika wali, wewe unapika pilau. Viungo vya pilau na vya wali ni vitu viwili.
Tusiende kwenye wali na pilau. Wewe unapika wali na mimi napika wali.
Tusiende kwenye
Sasa nataka tujue wewe wa kwako unaupikaje na mimi.
Nataka tujue. Wewe unaweza ukadumbukiza tu kwenye maji ukaweka mafuta, biashara kaisha. Mimi naanza na kukaanga. Sio, umeelewa? Lakini bado nitaweka viungo vizuri pale. Wewe hujaweka viungo, wewe umepika tu kaondoka.
Okay, kwa hiyo ndio tofauti ya maombi hiyo.
Ndio tofauti ya maombi hapo.
Okay.
Sio kama umenielewa mpaka hapo?
Mimi hapo nimekuelewa kwa sababu hata ladha ya hicho chakula cha kwako kitakuwa tofauti.
Jinsi ya kuanza kupika kitakuwa tofauti na huyu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nakaanga alafu nimeshaandaa viungo vyangu.
Vya kufanya wali uwe
Ni wali mweupe lakini nitaupika kwa kupitia mboga mboga na hivyo viungo vile. Sasa ladha ya huku itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Lakini wewe Ina maana hata ladha ya maombi iko tofauti.
Iko tofauti.
Utofauti wake ni kwamba wewe unaweza ukaenda mbele za Bwana pasi
Unakuta sasa tofauti yake, Baba nimekuja kwako, nisamee. Nisamee, nimetenda dhambi. Dhambi gani nimefanya? Yaani ndio unachukulia sasa.
Nakuelewa.
Yaani uharaka ulisomeshaamua napika wali. Yaani Hapo ni una vitu vitatu hapo.
funika umeweka hiyo.
Ama labda vinne. Yaani hapo una moto, hapo una sufuria, una ubwabwa, una maji, unaweka mafuta, imetosha. Lakini kuna huyu ambaye ameweka maandalizi yake vizuri mwanzo mwisho, unaweza kumhesabia vitu viko karibia 10 hapa. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo ni sawa sawa na maombi hapo.
Kwa hiyo sasa, sawa sawa na maombi
Hapo naiona Zaburi ya 51 kwanza unajikandika nayo. Kwamba Baba unirehemu sawa sawa na fadhili zako.
Kwa sababu mtu anaposogea mbele, kwanza kuna maandalizi.
Ya, wewe mwenyewe.
Kuna maandalizi wewe mwenyewe. Kwa sababu unaenda mbele za Bwana. Ni kama mtu anaenda shambani. Utaendaje shambani bila jembe?
Sio rahisi.
Unasema naenda shambani, lazima ubebe jembe. Au kama unaenda kuchuma mboga basi utabeba chombo cha kufanya nini? Cha kuchumia mboga. Kwa hiyo lazima ubebe Biblia.
Kwa hiyo toba ni kila kitu.
Kila kitu. Kwa hiyo sasa unaingia una neno lako. Roho wa Mungu anakuongoza kwa sababu hapa kumejaa. Umepelekwa kwenye Zaburi nenda. Umepelekwa kwenye Wakorintho nenda.
Kwa Isaya Matendo ya Mitume nenda.
Umepelekwa kwenye nenda. Kwa sababu neno la Mungu limejaa kila mahali. Sasa wakati huu Mungu anataka kusemesha wewe kupitia wapi?
Eneo gani?
Ndio maana unapataga shida, mtu anakuja kwenye huduma. Wewe unavyomuuliza Mungu ni neno gani hapa ambalo nataka huyu mtu nisomee. Unapelekwa katika eneo hilo. Yaani ukisoma unaona kabisa hapa ni maonyo.
Unakuta kweli linaleta.
Yaani unaona kabisa hili haliniongozi toba, yani halina, yani linapeleka
uhusiano na ile ajenda.
Hapa anapewa onyo huyo mtu. Sasa ukisoma neno unarudi kumuuliza maswali.
Wewe hebu sema ABCD zako ni vipi?
Kuna mmoja
Kwa nini Mungu ametupa hili neno? Kama mwaminifu ataweka mezani, kama sio mwaminifu anabaki na siri yake.
Anaficha. Na sasa kwa Mungu hamna siri.
Ya, yeye Mungu kama kalitoa anakujua.
Yaani Mungu anaona sirini kabisa.
Mungu kama kalitoa anakujua.
Sasa narudi kwa mtazamaji. Tukasema labda nilisema nimdogezee kidogo jinsi ya kwanza kuomba toba ama kujiombea. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sasa unasema kujiombea ni lazima kwanza unafanya maandalizi wewe mwenyewe. Maandalizi nimesema ni kwamba lazima uwe na Biblia.
Ndio.
Lakini pia muda ambao unajua kabisa muda wangu mpaka hapa nitakuwa nimemaliza au sijamaliza. Sasa huwezi kuchanganya muda wako wa kazi au muda wa kupika ukaingia kwenye kuomba, utulivu huo unakuwa hamna.
Hauna.
Yaani utulivu ni lazima utafute utulivu kidogo tu wa muda mchache ambao unajua sasa nitakuwa nimemaliza, ambao utakuwa unasikilizana na Mungu wako hai. Lakini pale unapoanza, lakini lazima umshukuru Mungu hata kwa huu muda ambaye amekupa ili uingie kwenye maombi. Baada ya hapo lazima pia ujiombee, omba toba, kwa sababu yani ile toba ni ile tamka kweli, toba ya kweli. Narudi pale kwa sababu liniambia toba ya kweli, ndio maana nikakuuliza toba ya kweli ni kama ipi? Tukasema tumdogozie huyu mtazamaji apate kuelewa toba ya kweli ni kama ipi. Ndio maana kuna maombi ya peke yako na kuna maombi ya timu, kuna maombi ya familia.
Timu.
Yaani maombi, kuna yale maombi magumu huwezi kuomba mbele za watoto. Kuna yale maombi magumu hata kuomba mbele za mume pia huwezi kuomba.
Huwezi.
Kwa hiyo kuna yale maombi ambayo ni wewe na wewe, yani ni wewe, si umenielewa? Kwa sababu kuna huyu unakuta mezini, unaweza kukuta kama Bwana Yesu nakuja mbele zako, ni kweli mimi fulani nimezina fulani, ninaomba toba, nisamee, niondolee hii dhambi, ondoa hii nafsi, kwa sababu katika ulimwengu roho kuna agano mlimeingiza.
Yeah.
Si umeelewa? Yaani kuna agano pale mmeliweka ti, sasa umegundua nimefanya makosa. Hilo agano litaondokaje pale? Linaondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tu, kwa jinsi wewe mwenyewe unavyoenda mbele za Mungu kufanyaje?
Kumwambia.
Kumwambia. Tofauti na wewe unapokuja kwangu au huyu ambaye anakuja, yani anaomba nimuombee, yani anasikia ndani yake kuna anapukuta, yani kuna dhambi ameifanya.
Hakujatulia, hakujatulia.
Sasa anapokuja niombee, najua tu nimetenda dhambi. Mimi naweza kukuta labda nikaongoza sala ya toba, lakini sijui umefanya nini. Lakini unapoenda mbele za Mungu wewe pekee yako, toba ya kweli, unaambia Mungu, hapa nimesemea. Yaani hapa Mungu kweli nimeiba, na nilichoiba nimeiba, labda tutolee mfano labda ya maji hapa. Nimeiba kweli maji, nimeiba wapi? Nimeiba kwa Beatrice, Mungu nisamehe. Na sitarudia. So uombe toba kesho urudi.
Hapo ndo tunaogelea dhambi. Hapo ndo tunaogelea dhambi.
Sasa mtu unaomba tu kesho narudi tena. Unaomba kwamba nimezini kwa Mungu nisamehe, sitarudi, kesho narudi.
Kesho unarudi tena.
Unaomba yani sasa mimi naendaga mbali zaidi. Naambia sasa wakati ulikuwa unashiriki hiyo dhambi, viungo vimeshiriki, macho yameshiriki, mdomo umeshiriki, mikono, miguu.
Kila kitu, kila kitu.
Basi ukiingia kwenye toba ya kweli, hakikisha toba, yani osha mikono kwa damu ya Yesu, macho yako, yani kinywa chako, yani miguu hii imepiga hatua, imeenda kushiriki dhambi.
Mwili wote, mwili wote. Imeenda, kama ni guest imeingia, kama ni hotelini imeingia.
Sio kama unanielewa mtazamaji, yani kama unanielewa, sijui kama unanielewa, ila naamini kuna mahali Mungu anakusemesha kwamba sisi wanadamu katika safari ya kuishi duniani tuna dhambi, tunashiriki, hazifanani hizo dhambi.
Nyingi.
Umeshiriki kwa kuongea uongo, umeshiriki kwa kutenda kabisa, umeshiriki kwa namna kumtuma mtu, umeshiriki kwa pesa, umeshiriki kwa usafiri wako, yani umeshiriki kwa namna ambayo wewe mwenyewe unaweza kujikuta kumbe hapa nimeshiriki kitu, yani kumbe hapa nimeshiriki dhambi. Saa zingine kwa kutokufanya nini? Kwa kutokujua. Saa zingine unafanya nini? Unajua vizuri.
Unajua.
Kwa unapoingia kwenye toba.
Na Irene, mimi naomba nikwambie au nimwambie na mtazamaji, dhambi nyingi tunazozitenda tunajua. Hizi za kutokujua ni chache.
Wewe unataka kuniambia dhambi ya uzinzi hujui? Tena ina maandalizi kabisa yani. Umejiandaa.
Simu mmepigiana, tutakutana sehemu fulani.
Hivi naomba niulize swali. Kwenye kuomba toba, hivi tunakumbuka kuombea toba hata kwenye mawasiliano yetu simu hizi?
Niweze kulijibu basi. Hapana.
Mawasiliano.
Hapana.
Kumbe ni muhimu sana.
Yeah. Mimi ndo maana nikwambie kitu ambacho unaweza usinielewe. Sija install Bible kwenye simu yangu. Niulize kwa nini?
Kwa nini? Hapo hapo swali linakuja hapo hapo.
Yaani unajua Biblia ni maandiko matakatifu. Haya maandiko matakatifu ni Mungu mwenyewe. Tumeinstall kwenye simu, simu hiyo hiyo ina uongo kibao.
Ina vitu vingi.
Ina vitu vingi.
Aha. Yaani hapo sasa mimi nimepata jibu.
Nikasema
Yaani unaona kama yani Biblia haiwezi kukaa kwenye simu kwa sababu simu pia sio sehemu salama. Yaani kama mle mtu ambaye anaenda kwenye maombi afu unataka kuomba alafu unaenda kuombea sehemu hiyo sio sehemu salama. Kumbe lazima upasafishe kwanza. Sasa hii kupasafisha kwenye simu yani Biblia ikae, sijui nisemeje. Hapo nimekuelewa. Naomba niishie hapo hapo.
Amina, tuishie hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Lakini mimi kusema kweli mimi nimedownload na ipo na nini tuseme yani tenzi hivyo, yani ina si sehemu yote ambayo unajikuta kwamba umekurupuka kwenda kukuta kwamba una Biblia. Kuna mahali nahitaji kusoma neno, kwa hiyo inanipa urahisi kusoma leo neno pale, au nasikia sauti naambia soma, labda kuna kitu ambacho natakiwa kukifanya, nasikia soma 1 2 3. Sasa mpaka nirudi nyumbani kuchukua ile Biblia naona kama chelewa.
Ukachukua Biblia.
Kwa hiyo nikiangalia pale
Yaani mimi hiyo nimekuambia ni kwa ajili yangu mimi, lakini kwa mtu mwingine wewe endelea tu, endelea tu, hata mtazamaji aendelee.
ni kwa ajili yako. Mimi nikakujibu.
Mimi sijamzuia, lakini kwa ajili yangu mimi.
Kwa ajili yako wewe. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeambiwa hatua ya kwanza na ya msingi, naomba kuirudia, ni kuamini na kufanya toba ya kweli.
Ndio.
Tukifanya toba ya kweli na kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yetu, ni tutapata haki ya kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio maana
Irene, nisomee Warumi 10:9-10. Ulikuwa unataka kusema kitu wakati unaitafuta, hebu kiseme, ndio maana.
Ndio maana nilikuwa namwambia mtazamaji hapo, nilikuwa nazungumza nikasema toba ya kweli Iko kwake na Mungu wake lo hai.
Yeah.
Kwa sababu nikifumba macho mimi ya Irene najua ni kitu gani kimefanya.
Yes.
Nimefanya nini? Utajidanganya, utamdanganya mwanadamu, lakini Mungu humdanganyi.
Mungu adanganywi. Ndio maana tumerudi hata kwenye andiko lile, andiko unasema Mungu atakupa neno. Akikupa neno unamwambia haya, tusome Zaburi ya 10 mstari wa 10. Unakuta neno linakusema wewe, lakini wewe uko tayari kufanya nini?
Kulipokea.
Kulikubali. Ila Mungu anayekujua ndo
Anakupa onyo. Kuna siku nilisemesha nikaamka na usingizi ukaisha. Nikasikia maumivu ndani ya moyo. Yaani hapo tu ni Mungu amenisemesha kwa njia, ndio nikasema Mungu.
Mungu ana fimbo yake anayotuchapaga nayo.
Acha kabisa. Acha kabisa.
Warumi 10:9-10.
Warumi Warumi 9:10, neno la Mungu lina
Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10.
Aha, sawa. Neno la Mungu linasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amina. Bwana asifiwe.
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi, kwa maana kwa moyo
Mtu huamini.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumejazia kwenye hiyo hatua ya kwanza ambayo ni kuamini na kufanya toba ya kweli. Na huwezi kuamini tu hivi hivi, unamkiri Kristo kwa kinywa chako.
Kwa sababu Ukimkiri Kristo. Sasa tutamkiri kweli Kristo huyo? Hivi kumkiri Kristo ukoje? Hebu msaidie mtazamaji kumdogeza kidogo pale. Yamkini anatamani kila siku amkiri Kristo, amkiri Yesu wake, yani ameze, yani anataka kufanyaje? Kwamba yeye wewe ndo Bwana na yani neno la Mungu anasemaje hapa? Sema kwa sababu ukimkiri Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Kwamba ni mwana wa Mungu. Alikufa, akamfufua kwa ajili yangu mimi Irene. Ili nimwamini sasa, yani kumkiri na kuamini, niishi naye.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi Beatrice, unanijua vizuri
kabisa.
Ninaamua kukukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nitakaa nje ya mambo yasiyokupendeza, nitakaa ndani kwenye mambo yanayokupendeza. Umalize.
Nisaidie. Uishi ndani yangu ndani yako.
na mimi
Ni imani yako wewe.
Yeah.
Kwa sababu hata kama ukienda wapi kukirishwa utakiri, kama hujabeba
utabaki una
unaacha hapo, unaondoka. Alafu unabaki kupita njia zako.
Ngoja niongezee Yohana 1:11 hadi 13, maandiko yanasema
Yohana Mtakatifu 11 sura ya kwanza hiyo.
hadi 13, Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeelewa vizuri?
Tumeelewa vizuri.
Tuna haja ya kuongezea?
Unaweza kaongezea kwa ajili ya faida ya mtazamaji.
Muongezee akuelewe.
Kwa sababu Mungu amesema hapa si kwa mapenzi ya wanadamu.
Yeah.
Yaani alikufanya uzaliwe ni kwa mapenzi yake yeye.
Yake yeye. Na ana ajenda na wewe.
Ana ajenda na wewe.
Mpaka afanye kwa mapenzi yake, ana ajenda na wewe.
Ehe. Kwa hiyo sasa anakusudi na wewe. Ndio maana tumeitwa sisi ni viungo vya Kristo. Sasa wewe kiungo wewe. Wewe ndio umefanywa kichwa. Si umenielewa eh? Wewe ndio viungo. Mungu kwa kusudi la Mungu amekuweka duniani. Alafu sasa wewe unaenda wapi?
Hapo sasa.
Humkiri yeye. Unaenda kukiri nini? Wengine wanakiri hadi mizimu yao.
Bwana, Bwana.
Mtu anaenda kuabudu kaburi la babu. Babu.
Nateseka huku mjini mwenzio. Babu anakusikia nini shako mifupa?
Mifupa ile, roho haipo.
Nacheka utafikiri mazuri
Na inawezekana amekufa katika njia ambazo hazikuwa nzuri. Hayupo pale, ni mifupa. Roho nayo haipo. Mungu atusaidie. Irene, tunahitaji elimu ya tunahitaji elimu hapo.
Ni kaburi, unaenda kuabudu babu.
Tunahitaji elimu. Mungu atusaidie.
Aya, ndio hivyo sasa, mtu anakuta alikosea na mtu Mungu akamchukua. Kumbe mlipishana, si ndio?
Lugha gonga.
Kabla hujatengeneza hapa kaondoka.
Bwana
Unabaki kusema hii ni laana hii. Ninasema nacheka tatu mazuri. Hii ni laana hii. Ndio, laana ya baba yake, laana ya mama yake, laana ya babu yake au kaka yake huyu. Ndio maana anateseka. Anashindwa kutengeneza na Mungu, akarudi kwa Mungu kule, anaanza kuhangaika na kaburi. Anakusikia nini?
Umeona.
Kashakufa. Yani pale hamna kitu.
Mimi kuna mtu alinitolea ya mwaka. Niiseme au niache?
Unaweza ukasema alafu mwingine akapona.
Eti? Si tulikuwa tunaongelea nini?
Lakini uhifadhi jina la huyo mtu.
Habari ya fungu la 10. Nikamwambia hii hela uliyopata usimsahau Mungu kwenye fungu la 10. Akaniambia sawa. Nikamwambia unajua watu wengi fungu la 10 sio waaminifu kulitoa. Tuwe waaminifu tu, kuna namna Mungu kwa sababu fungu la 10 ni kama ufunguo wa maisha yako.
Ataachilia baraka zake. Na ametuambia sema katika Malaki.
Basi nikamwambia sasa sijui alinielewaje sijui nini. Tuko kwenye story, akaniambia ile hela ya fungu la 10 nilienda kununua tiles za kujengea kaburi la baba.
Nacheka inaishia hapo hapo kwa sababu tukiendelea kumdadavua atajisikia vibaya, maana naamini anafuatilia chumba cha siri.
Tumwache.
Ile nataka kumwambia kwa kifupi alichokifanya sio kitu kizuri. Hatusikii miungu au hatusikii hatu nini? Hatu hebu tuishie hapo.
Tuishie hapo sio kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Hii jinsi ya kulipata tunda la Roho namba 2. Biblia inasema kwamba mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kama Yesu yuko ndani ya moyo wako Irene, kitakachodhihirika nje ni hicho.
Kabisa.
Lakini kama shetani yuko ndani yako, kitakachodhihirika ni cha kishetani.
Ni kishetani.
Hebu nisomee Mathayo 12.
Mathayo
12.
Mathayo 12 mstari wa
Anzia 34.
anasema, enyi wazao wa nyoka. Hapo. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema kinywa mkiwa wabaya? Swali tumeulizwa hapo. Maana kinywa cha mtu huyanena yaliyojazwa moyo wake. Mpaka wapi?
Endelea.
Mstari wa 35 anasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Nahisi nilijirudia hapa.
Yeah. Umemwelewa vizuri? Yaani hapa Biblia husema kwamba mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kama Yesu yuko ndani ya moyo wako, kitakachodhihirika nje ni kile Yesu anaweza kutenda.
Sauti.
Na kama shetani yuko ndani yako, ndo kama andiko ambavyo limetuambia.
Inazungumza hapa.
Mimi labda natamani, hebu malizia hiyo 36.
Kwa sababu umetoa enyi wazao wa nyoka, yani si mchezo.
Usiende huko. Usiende huko. Anatujua.
Kwa hiyo tujitahidi tuitwe wazao wa Mungu, sisi wazao wa nyoka jamani.
Anatujua.
Kabisa. Mungu atusaidie sana.
Na hapa nimalizia Irene 36 anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Sawa.
Kwa kuwa, namalizia 37, kwa kuwa, sijui kwa nini naenda huko, acha twende.
Ala. Ndiyo. Wewe nenda.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Irene, tumetamka mangapi?
Mengi.
Huko tusiende. Namba 3.
Au tulisema tu tutakuja kufundisha somo la ulimi, sababu ulimi umetamka vitu vingi.
Yeah. Yeah. Na umetukorofisha, umetutenga na
Na inabidi tuingie kwenye toba kweli kweli, Mungu atusamehe.
Namba 3 anasema tunda la Roho hatulipati kupitia au halipatikani kupitia jitihada za kibinadamu kama vile falsafa au elimu. Tunda la Roho.
Hebu rudia tena mtazamaji hajasikia.
Tunda la Roho hatulipati kupitia Elimu tulizo nazo, unaona, au falsafa tulizo nazo, au maadili ya sijui ya nini ambayo tumeletewa.
Tulipataje hapo?
Tunda la Roho tunalipata kutokana na nguvu za Mungu mwenyewe na uwezo wa Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu.
kupitia Roho Mtakatifu Kabisa. Ehe.
Anasema tunda la Roho ni asili wala sio kitu cha kuigiza. Ni asili, yani Mungu Yes.
Yaani ni kitu ambacho kiko ndani yako. Mungu alikupa na anaendelea kukulinda kupitia Roho Mtakatifu. Kama hauko tayari kulindwa, hauko tayari kumhitaji Yesu, hauko tayari kumkiri Yesu. Ndio nawaambiaga huwa vitu vinahamishwa.
Ndio.
Kama ni kipawa Mungu Umekiweka tu.
Kinaondoka.
Hatuna tofauti, yani hakuna tofauti na lile somo pale kwenye zile talanta.
Kinaondoka.
Mwenye 5, mwenye 10, mwenye 1.
Huyu akafanya hivi, huyu vile, huyu vile.
Huyu akaificha kusema labda nitamfurahisha Mungu kwa sababu tena nani? Hujamfurahisha. Kwa maana hiyo hapo Mungu unatupeleka kwenye somo kwamba hakuna kuficha kile ambacho Mungu amekugaia. Lazima ukifanyie kazi.
Na mtihani mkubwa.
Kama ni kufundisha, fundisha.
Sasa
Kama ni kuomba, omba.
Yani
kama ni mwombezi kuombea watu, omba.
Na sijui niseme naugua, sijui napata shida hapo. Yaani Irene, watu kupekua kutaka kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani, pana shida hapo.
Pana shida hapo.
Na naomba nikwambie kitu, makaburi yana vitu vya thamani sana
ambavyo
watu tu, yani mimi
walivificha wakaondoka navyo.
Kwa hiyo viko kaburini, yani kule Kora, kule sijui Kinondoni, kule sijui, yani makaburi ya Irene yana vitu vikubwa sana. Kwa sababu mtu amezaliwa, Mungu ameweka kitu ndani yake, hakushughulika na hakutaka hata. Unajua, fika mahali ujiulize, hivi mimi kweli nimekuja duniani kuwa hivi nilivyo?
Hivi kwa huyo mtu wa kike nimekuja mimi kuzaa tu.
Umeona? Niolewe tu nizae. Sina cha kimungu ambacho amepanda ndani yangu.
Kwa hiyo lazima jipekue.
Sasa watu neema ya kujipekua hatuna. Mungu atusaidie sana. Yaani mimi natamani mtazamaji atakaposikia hili somo aanze yeye kujitafuta kwamba no, mimi Beatrice au mimi fulani sijaja duniani niolewe, nizae, nilee watoto, niende kanisani na kurudi. No, kuna kingine. Mimi Irene nilipopata neema ya kujua
Hapo tumesemea kwa mtoto, hapo tumesemea kwa mwanamke sasa. Kwa hiyo mwanaume
naye the same. Naye the same. Sijaja kuoa, nizae watoto, nilee watoto, nitoke kazini, nimekuja na mkate wao, nimekuja na chai yao. Nina nini cha Mungu?
Mungu amesema amemuumba kwa kusudi lake.
Sasa kusudi la Mungu ni lipi? Kwa hiyo lazima ulijue, na ukilijua utalifanyia kazi. Mimi Irene nilipogundua kwamba ni mwalimu, nilisafiri, nilikuwa sijui ni Kenya. Nimefundisha, nimemaliza. Kijana mmoja akanifuata akasema, tena hakuwepo wakati nafundisha. Akaja akasema, mwalimu, kwa hiyo kesho tutajifunza somo gani? Nikamwambia no, tunamaliza tunaondoka. Kwa hiyo nikajua kwamba kumbe sijui Irene nisemeje, hebu tuache hapo.
Nimeelewa mpaka hapo.
Umenielewa?
Yaani walimu wako umejia mpaka kwa sababu mtu akikutazama hivi, huyu ni mwalimu.
Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu. Na hicho kitu lazima kimanifest.
Lakini duniani unajua, Duniani hapa tuna majina ambaye yani Mungu anatupa special au tusemeje? Mimi nachagua jina, labda mimi nimechagua mimi ni Irene, si ndio? Kwa kuna jina ambayo Mungu atakupa wewe ni mtumishi wangu.
Ipo.
Kwa hiyo ni vitu sasa tumuulize mtazamaji, wewe sawa, wewe labda ni unaitwa Irene kama mimi, wewe mwingine anaitwa sijui nani hivyo. Sawa, ni jina ambalo umechagua au wazazi wamekuchagulia, lakini jitambue wewe jina lako ambaye Mungu amekupa ni nani? Unaitwa nani? Yaani unaitwa mtumishi wa Mungu. Kweli umesimama kwenye utumishi, na utumishi wa yani sehemu gani? Unaitwa baba, unaitwa mzazi, unaitwa yani kuna ile majina ambaye hata wewe mwenyewe hujui, yani kama ungekuja kuitwa vile.
Ni kweli.
Kwa mimi naitwa mtumishi, yani kwa sijui kama nitakuja kuitwa mtumishi. Sasa sijamwambia niite mimi mtumishi. Yani
Imekuja, yani imekuja yani I see.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nilimalizia kusema lakini tunda la Roho ni asili wala sio kitu cha kuigiza. Nisomee Warumi 8 5 5 hadi 11.
Warumi 8. Hii somo msema namaliza kwa sababu naona muda umetuishia.
Tunamaliza hapa. Warumi 8 5 hadi 11. Wakati unaisoma unaitafuta, namalizia na namba 4 inasema kwa kuwa tunda la Roho asili ya tabia ya kiungu, kama Yesu yuko ndani yetu hatuwezi kulificha. Tunda la Roho ni lazima litajidhihirisha lenyewe kama ilivyo.
Alafu linajizaa. Warumi 8 mstari wa 5 Hadi wa 11.
Hadi wa 11.
Neno la Mungu linazungumza hapo katika mstari wa 5 huko wapi? Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa mpaka 11. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana huitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha
Iuisha,
na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko ni mengi marefu, lakini yana maana yake kubwa.
Yana maana yake, Yana paji jikuu.
Na leo Irene, tuko sana kwenye mwili. Tuko sana kwenye mwili Badala ya roho.
Tuko sana kwenye mwili badala ya roho.
Mungu anatutaka sana tuyatake mambo ya rohoni, lakini sisi tumetaka sana mambo ya mwilini. Mtihani ni mkubwa. Mtihani ni mkubwa. Yaani Irene, kumtoa mtu mwilini, kumpeleka rohoni na mkaenda. Sijui wewe unalionaje?
Yani ndio maana saa zingine yani ili wewe mtu kumwambia wewe peke yako anaweza sikuelewe chochote, au Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha. Mimi nishai kusemeshwa na tusemeje, kupitia ndoto.
Ndio.
Kupitia jirani yangu. Yani jirani yangu, si niongee Kiswahili cha namna gani hapa? Yani nimeota ndoto namletea jirani.
Ndio.
Jirani ana duka. Nimeoteshwa, naonyeshwa watoto wawili. Wale watoto kama wale wa kizungu, si wa kizungu, si wa Kiarabu. Nyuma yake kuna mtu mzima anawatuma wale watoto kwenda kuiba pale kwenye ile duka. Wanaiba kwa staili fulani hivi ya kimazingira kama ya nguvu za giza. Kiasi kwamba yule mtoto haingii ndani, anafika pale mlangoni kwenye ile grill pale.
Kuna namna anafanya.
Kwa hiyo mkono wake ile akifanya hivi, ananyosha mkono mpaka kwenye ile drawer.
unaenda mpaka kwenye kile kitu anachokitaka.
Yaani walikuwa wanaiba pesa.
Okay.
Kwenye drawer, wala hakuhangaika na vitu kwenye drawer ile pesa, yani mkono umerefuka mpaka kwenye drawer. Sasa nikamwambia yule ambaye najua kabisa anaweza kafikisha taarifa sababu yuko naye karibu, mimi siko naye karibu. Ambaye bwana, Mungu amenipa ujumbe kwamba huyu mtu katika ulimwengu wa roho ameibiwa.
Kuna namna.
Nimeota ndoto namna hii. Nikamwambia na katika ulimwengu wa roho kuna maandalizi.
Yeah.
Kwa hiyo huyu hapo sikuta kuna maandalizi yamefanyika katika ulimwengu huo kwa ajili ya kutaka kuibiwa. Yule akawa amevaa imani. Akaenda akamwambia uwe makini kwa sababu kuna moja, mbili, tatu.
Kuna jambo ambalo haliko sawa.
Akapuuzia.
Akapuuza.
Asenye, yani eti, sio, yani kuna staili fulani hivi ambayo pia huyu mwenyewe huyu alompa hiyo taarifa ni kama ile amekwazika.
Na kuelewa. Nakuletea taarifa ambayo
Yaani anaona kama nimempa taarifa amenidharau. Kulitokea tukio la ajabu la kuibiwa. Sema kwa sababu yani umemwambia, yani yeye katika macho ya nyama anaamini kwamba ulinzi uko vizuri.
Sasa Umeona? Umeona?
Kama ni mlinzi yupo, kama ni kila, yani uko vizuri.
Ndio tabia za mwilini hizo.
Sasa ndio maana sasa, yani, Ulivyoniuliza hilo swali, yani umenikumbusha kwamba vitu vinaanzia rohoni.
Mpaka mtu anakuja. Umekumbuka hiyo.
Kwa hiyo natakiwa tushiriki rohoni. Kwa kumchukua mtu yuko busy na mambo yake, unamwambia hebu njoo shughulika na rohoni, bwana nimeonyesha 1 2 3.
Mimi ngoja nikwambie.
Huo ushuhuda wako umenikumbusha kitu.
Umalizie, muda umeisha, tuingie kwenye maombi moja kwa moja.
Yeah. Mchungaji mmoja aliingia benki.
Mchungaji.
Ingia benki. Kuingia benki Yeah.
Kwa ajili ya kuhudumiwa.
Lakini kama vile Mungu alitaka kuponya wale watu.
Wale wahudumu wa benki.
Wahudumu wa benki. Kuingia benki kuna scenario akaiona haikuwa nzuri.
Aloiona Kuna kitu ambacho hapo ni rohoni sasa au ni mwilini kabisa?
Mchungaji anaona tukio. Kuna mtu kaingia. Kaona mwilini. Kuna mtu ameingia, lakini kwa namna alivyotoka hakutoka vizuri, yani katoka na pesa mwilini. Unaona. Sasa akatulia, Mungu ampe picha. Alivyotulia Mungu ampe picha, akamuonyesha namna pesa ambavyo zilikuwa zinafanya nini?
Zinachukuliwa.
Zinachukuliwa. Kwa yule mwenye kutoka nazo akawa ametoka. Akasema no. Lazima niende kwa manager. Kwa hiyo yeye kilichompeleka akajikuta, yani kama vile Mungu alimtuma tu nafikiri afanye kile kitu.
Akafanye kumsaidia kwa sababu
Akaomba kwenda kwa manager, wakamuingiza, akafika, akamwambia manager, nimekuja. Samahani, unifahamu mimi ni fulani. Akasema lakini kuna jambo nimeliona sijaliona kama ni zuri. Sasa labda ili niweze kupata uhakika wa nilichokiona, niambie, mnapofanya hesabu zenu za mwisho kufunga na nini, hesabu zenu huwa zinaenda sawa?
Kazi. Ndio.
Meneja akasema hapana, Haziendi sawa.
Haziendi sawa.
Akasema inakuwaje? Akasema tunajikuta tuna shoti na kila mtu lazima alipie hiyo shoti.
Shoti.
Kwa fikra za haraka haraka unahisi naweza kama, akasema sisi tuko wafanyakazi kama fulani. Akasema na hiki kipande lazima kila mtu anaweza akatoa 70, 30, 50, 60, Hela nyingi.
Hela nyingi sana.
Sasa, kwa hiyo akaunganisha na kile alichokiona. Akasema sasa hapa kuna kitu kinafanyika sio kizuri. Sasa pale ikabidi sasa ajifunue, mimi ni mchungaji. Nimekuja hapa nimeona 1 2 3. Kwa hiyo naomba tuombe maombi kufunga hizi roho za kuchukua pesa katika hali ambayo mimi nimeiona.
Kabisa.
Eti baba yeye anasema wakakubaliana na manager. Uone sasa manager naona alikuwa naye rohoni, angekuwa mwilini angeweza kumuelewa?
Asingeweza kumuelewa.
Asingemuelewa.
Angaambia ndo wale wale wanakuja kuniibia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Yaani roho wa Mungu anapokutuma mahali,
nenda kwa ujasiri kwamba Mungu amekutuma na atasema na yule mtu akiwa mkaidi, we muache.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Mungu atusaidie tukawa yani umesema kumchukua mtu wa mwilini kumleta rohoni ni kazi kubwa sana.
Ni mtihani.
Ni mtihani. Kwa hiyo tuombe basi.
Lakini kwa sababu ni elekezo la Mungu, mtu alichukue tu mwenyewe kwamba yani nitembee kote rohoni na mwilini. Tena rohoni kuwe na nafasi kubwa kuliko Yes.
Kwa sababu mwilini lazima tuishi.
Na tunaishi sana.
Amina. Naomba tuishie hapo, alafu tutaendelea kipindi kijacho. Mtazamaji, naamini kabisa kuna kitu kizuri umekiokota hapo.
Ametoka nacho.
Ama kuna kitu kizuri umekipata. Ninaamini pia utakifanyia kazi. Na naamini pia akiji peke yako tu hapo. Yaani kitaenda, si nisemeje? Atamfundisha na jirani, mtoto.
Kama ana moyo huo. Kama ana moyo.
Kama ana moyo Ana moyo huo, au mtazamaji unasemaje?
Sisi tunaomba huo uumbike ndani yako, mtazamaji. Tunaomba moyo huo wa upendo uumbike ndani yako.
Ana moyo huo. Kumfundisha mtu neno la Mungu ni lazima.
Ya, sana,
Sasa kile ambacho umekimega,
umegee na mwenzako, usiwe binafsi, usiwe mchoyo.
Kama vile mtu yaani kama vile yani uko kwenye basi, ni kweli unaweza kununua maji. Ehe. Hela yako ilikuwa unanunua maji mawili au matatu. Basi huyu ambaye alikuwa hana mgaie upendo. Kwa upendo.
Ambao ni tunda la Roho pia.
Mpenzi la Roho. Basi tuombe. Hapa tuombe maombi ya namna gani?
Hapa Irene,
Maombi ya toba hapa.
Toba sawa, lakini pia tusiwe watu wa mwilini masaa yote.
Aha. Kwa kuna muda ambao utakurudi kutengeneza.
Tutembee kote kote, rohoni, mwilini, ya.
Umekuwa busy, umekuwa busy. Saa zingine mtu anakuwa busy hata wiki nzima, Hebu utafuta hata siku nzima.
Hebu rudi, ona Mungu anasema nini na wewe.
Yaani kaa, yaani ujifungie, unaambia yaani mtu akija pale, hebu sipo. Ukiamua kukaa sasa hivi nipo ndani lakini sipo. Yaani mimi niko na Mungu wangu.
Leo nilikuwa namwambia baba nikasema, natamani leo ningepanda mlimani nikarudi hata asubuhi. Kwa nikasema yani ninatamani kukaa na Mungu, yani sitamani hizi ninazoziona, nikapande huko mimi huko huko.
Kelele. Na Mungu tu atusamee sana. Mengine saa zingine tunapanga peke yetu. Akili inakuchosha kidunia, mambo yanakuwa mengi. Unaweza kafikiri anaenda kupumzika. Mwingine anawaza vitu vingine nje na Mungu kabisa. Kwa hiyo tuwaze turudi kwa Mungu. Mungu ndio kila kitu. Anatushushia mizigo ya rohoni ambayo inasababisha Hiyo mizigo inaenda hadi katika hali ya mwili. Kwa hiyo tuombe jinsi Roho wa Mungu atakapotuongoza. Mtazamaji, tuingie kwenye maombi. Naamini Mungu anasikia maombi yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako. Bwana Yesu, nakushukuru mno. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kutufundisha. Umesema na sisi sana sana katika eneo la kuomba, na kuomba nitakuwa tuombeje? Katika eneo la kujiombea nijiombeje? Katika eneo la kuomba toba niombeje toba? Mungu umesema na sisi, umetufundisha. Tunakuja mbele zako Mungu wa mbingu, Yesu Kristo wa Nazareti hai, tusaidie ili tuweze kusikia pia neno lako, ili tuweze kuishi ndani ya neno, ili tuweze kulitenda pia Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tumesogea mbele zako Mungu wa mbinguni tukitubu, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunajua Mungu wa rehema tumekukosea, tumetenda dhambi, tumeenda kinyume na wewe Bwana, hata viungo hivi vimeshiriki dhambi. Tunatubu, tunaomba rehema Bwana Yesu. Naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji, naomba rehema kwa ajili ya makosa ambayo yamefanyika. Ninaomba rehema pia Bwana hata kwa ajili ya pia Tanzania yetu, kwa kila mmoja mmoja ambaye anaishi ndani ya Tanzania hii Bwana na duniani kote Bwana, ninatubu, naomba rehema Yesu Kristo. Sisi ni wanadamu Yesu, tunaomba Mungu tusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu, maana hata katika maandiko yako umesema umetuachia Roho Mungu ambaye ni msaada wetu, ambaye ni kiongozi wetu. Peke yetu sisi hatuwezi kujiongoza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakataa vikwazo mbalimbali, hizo roho ambazo zinakuja mbele yetu zinatuzuia kusoma neno, tunakataa hizo roho katika jina la Yesu. Roho ya upinzani tunakataa, roho ya kusema kwamba hatuna muda kusoma neno, tunafuta hizo roho, tunakataa kwa damu ya Yesu. Yesu, tupe muda kusoma neno, tupe muda kuingia kwenye maombi, tupe muda kutafakari neno lako, tupe muda Mungu wa kujifundisha pia kuomba. Bado tujajua kuomba sawa sawa, tuko tayari Mungu tufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu wa mbingu kwa ajili ya mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia Chumba cha Siri kila siku, kila kikiruka hichi kipindi. Usimwache wewe Bwana, mjaze Mungu wa mbingu, hebu mjaze kiroho, mjaze pia kimwili. Na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anatoa sadaka. Wewe ni Mungu wa haki, usimpungukie Bwana. Ninamleta kwako miguuni pako Yesu Kristo, sikia harufu nzuri ya sadaka yake, kama Mungu ulivyomwambia Nuhu wakati ametoa sadaka pale Mwanzo 8:20-21, ulimwambia Nuhu, nimesikia harufu nzuri ya sadaka yako. Lakini Bwana ulimwahidi Nuhu ukamwambia sitapiga tena kila kilicho hai. Bwana Yesu Kristo, na huyu mtazamaji unamjua, usiruhusu kabisa akapigwa popote. Katika eneo la afya yake usiruhusu akapigwa, katika eneo la familia yake usiruhusu Bwana, katika eneo la watoto usiruhusu adui akampiga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Mungu, sadaka hii Bwana unaweza pia kubariki Yesu Kristo katika vyanzo vyote vya kupata fedha, kwenye kazi yake, kwenye ofisi. Mungu wa mbingu, Yesu Kristo wa Nazareti hai, hebu ruhusu wewe Bwana, ruhusu wewe Mungu wa mbingu, kwa sababu umesema tukujaribu kwa njia hii Bwana, tuone kama hutatufungulia madirisha mbinguni au la. Madirisha ni vyanzo mbalimbali ya kupata fedha. Mjaze Bwana uchumi wake ukakae vizuri, mzunguko wake wa fedha ukakae vizuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu wa mbingu, kwa sababu kwa mahali hapa tunakushukuru wewe Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu kwa mahali hapa usituache wewe Bwana, endelea kututumia jinsi Mungu wa rehema ulivyokusudia. Endelea kuponya watoto wako Mungu wa mbingu katika dunia nzima kupitia sisi. Ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa kweli, yani ili somo limekutana na power ya nguvu ya maombi. Barikiwe sana Irene.
Amina. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ndio kiongozi wetu. Peke yetu sisi hatuwezi wala hatujui chochote wala hatujui kuomba, ila Mungu ndio anayetuwezesha kuomba.
Kabisa, kabisa. Utuombea.
Amina. Mtazamaji, tunakupenda sana na naamini pia na wewe unatupenda.
Sana.
Afu pia usiache kuombea hichi kipindi, lakini pia kwa
Asiache kutuombea pia.
asiache kutuombea.
Atuombee.
Lakini pia na sisi tunakuombea unaposikiliza hiki kipindi upate kuelewa na kikusaidia upige hatua, usibaki hapo ulipo. Nikushukuru kwa sababu najua upo. Kwa wewe ambao umesubscribe tunakushukuru. Kwa wewe ambaye bado, basi tunakuomba Uingie.
Ufanye. Uingie. Piga
Lakini usisahau kucomment, kushare, kulike, usisahau kusupport huduma. Mungu awabariki sana.
kwa jina la Yesu. Tuna saluti kwao.
Amen. Amen.